Kuwa nasi mtazamaji wa Elikunda TV wakati wote kwa kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Cha kikubwa zaidi unachotakiwa kufanya ni kubofya kengele, alafu utaweza kupata taarifa zote tunazozipandisha kupitia Elikunda TV kwa wakati wote. Na sasa hivi ni kupe tu motisha ili uweze kujua kwamba maisha ni safari, na katika safari ya maisha kuna vitu vingi ambavyo unatakiwa kupitia na ili kufikia ile safari ya mafanikio. Na leo tunaangazia matajiri ambao walianza na kazi za ajabu na baadaye kuwa na mafanikio makubwa ambayo yamekuwa yanajenga historia kubwa mpaka sasa hivi. Na hii ni kwa mujibu wa mtandao wa BBC kabisa kwamba mtu anazaliwa tajiri, lakini pia anaweza kuzaliwa masikini, lakini utajiri au masikini wake pia unategemea na mazingira anayokulia, lakini inategemea zaidi yeye mwenyewe. Wapo matajiri wengi duniani ambao hawakuzaliwa matajiri, walitengeneza utajiri wao kwa kupitia maisha ya kawaida sana, na kila mtu ama wengi wanaishi kawaida, lakini baadaye matokeo yake yakawajenga na kuwafikisha hapo walipo. Na haya maisha yapo, lakini pia kwa mujibu wa mtandao wa Forbes, mabilionea zaidi ya 2700 duniani wapo, lakini wengi wao walianza kufanya kazi za kawaida kabisa ambazo hata wewe usingedhani kama wangeweza kuwa mabilionea. Kwa mfano wapo mabilionea kama Elon Musk, Jeff Bezos, hao ni baadhi ya mabilionea, Warren Buffett, Mark Zuckerberg, mmiliki wa Facebook, Steve Jobs, Bill Gates na wengineo wengi. Hao ni mfano wa mabilionea ambao walianza maisha ya utajiri na kufanya kazi za kawaida tu mtaani ama kuajiriwa katika kampuni ndogo na kuishia kuwa matajiri wakubwa. Na tukimwangazia Jeff Bezos, huyu ni mmiliki wa kampuni kubwa duniani ya Amazon ambaye kwa sasa ni tajiri namba 2 duniani. Lakini Bezos kufika kuwa bilionea namba 2 duniani, safari yake imetokea mbali. Kazi yake ya kwanza alikuwa ni mpishi tu, akiandaa vyakula kama baga katika kampuni ya McDonald, na alikuwa na umri wa miaka 16 tu wakati akifanya kazi hiyo na kulipwa dola 2.69 kwa lisali moja kwa kazi yake ambayo alikuwa anafanya. Jeff Bezos mbali na kuwa ni mmiliki wa Amazon, pia anamiliki The Washington Post aliyonunua mwaka 2017, na mwezi Februari mwaka 2021 Amazon ilitangaza kwamba Bezos atajiuzulu katika nafasi ya utendaji mkuu wa kampuni hiyo kuanzia robo ya tatu ya mwaka huu. Lakini pia Disemba mwaka 2013 Bezos yeye alishika vichwa vya habari kwa kuanzisha majaribio aliyoita Amazon Prime Air, ambao ni utumiaji wa ndege zisizokuwa na rubani na kupeleka huduma kwa wateja wake. Ndege hizo zinaweza kubeba vifurushi vyenye uzito mpaka kilo 2.5 zinazoweza kufika umbali mpaka maili 10 kutoka ofisi za usambazaji za Amazon. Huyo ni Jeff Bezos ambaye ni tajiri namba 2 duniani kwa sasa. Elon Musk huyu amekulia Amerika Kusini na baadaye akahamia Canada, na kipindi akiwa na umri wa miaka 17 na alianza kazi ya kawaida kabisa kama mhandisi wa programu za kompyuta. Ilikuwa mwaka 1983 alikuwa akiuza michezo ya kompyuta ambapo alilipwa dola 500 kwa mwezi, ambao ni kama milioni 1.2 tu hivi za Tanzania. Na mwezi Januari mwaka 2021 Musk yeye aliripotiwa kuweza kumpiku Jeff Bezos kama mtu tajiri zaidi duniani. Na ikiwa bado inasubiriwa ripoti ya mwaka 2021 kuona kama matajiri hao wako kwenye nafasi namba 1 ama namba 2, lakini bado hiyo historia inaeleza kwamba ni tajiri namba 3 sasa duniani, akiwa ameajiri maelfu ya watu kupitia makampuni yake kama Tesla, SpaceX zinazotengeneza rocket, magari ya umeme, umeme wa jua na mabetri. Kitajwa kuwa tajiri mwenye utajiri wa dola za Kimarekani dola milioni 168.2, na utajiri wake ulianza kukua kwa kasi akiwa na miaka kati ya 25 na 30, na akianza kuiuza kampuni yake ya mwanzo tu ya Zip2 Kwenda kuwa sehemu ya Compaq Computers, na wazazi wake walitengana akiwa na umri wa miaka 10, na hapo sasa akaanza kupenda masuala ya kompyuta. Huyu Elon Musk alianza kujifunza mwenyewe namna ya kutengeneza programu za kompyuta, na akiwa na umri wa miaka 12 akaanza kuuza programu yake ya kwanza, ilikuwa ya michezo ya kompyuta, yani game, iliyoitwa Blaster, na safari ya utajiri ndio ikaanzia hapo. Alikuwa akitengeneza na kuuza kwa bei che kidogo kidogo, na baadaye ujuzi wake ukampa fedha kuwa mmiliki wa kampuni kubwa duniani ya masuala ya teknolojia. Na sasa tumwangazie tajiri mwingine, Bill Gates. Bill Gates huyu ni bilionea namba 4 sasa hivi duniani na anafahamika sana na ni mmiliki wa kampuni ya Microsoft. Amekuwa na mchango mkubwa katika bara la Afrika kupitia taasisi yake ambaye anaendesha yeye na mkewe ambaye ametalikiana, Bill and Melinda Gates Foundation, ambayo imekuwa ikisaidia masuala mbalimbali ya kijamii. Pia Bill Gates ameongoza pia zoezi la kusaidia chanjo ya polio kwa watoto barani Afrika, lakini hakuanza kama bilionea, alianza kama mfanyakazi wa kawaida tu kwenye kampuni iliyokuwa ndogo ya TRW ambayo ilikuwa ni mtengeneza program za kompyuta wa kampuni hiyo. Lakini sasa ni bilionea namba 4 duniani akiwa na utajiri unaofikia dola bilioni 129.2 kwa mujibu wa mtandao wa Forbes. Lakini Bill Gates aliacha shule, sio mtu ambaye alimaliza shule, lakini aliacha shule akiwa mdogo tu, akiwa na rafiki yake wa utotoni Paul Allen, na kuamua kuanzisha kampuni ya Microsoft. Hakuwa anaeleweka na familia yake, lakini aliamini katika fikra zake na kuanza kidogo kidogo, na akajikuta anakuwa anaweza kutengeneza utajiri wa kutosha. Huyu ni Bill Gates. Na sasa tumwangazie tajiri mwingine, Warren Buffett, mfanyabiashara huyu na ni bilionea mkubwa nchini Marekani, ambaye kwa mujibu wa mtandao wa Forbes anashika sasa nafasi ya 9 kwa watu wenye utajiri mkubwa duniani. Alianza na kazi ya kusambaza magazeti tu mtaani, majumbani na maofisini, akifanya kazi hiyo ya usambazaji wa magazeti The Washington Post, ambayo hii inamilikiwa na Jeff Bezos na kulipwa dola 175 kwa mwezi. Lakini sasa ni bilionea wa kutupwa akiwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Berkshire Hathaway ya nchini Marekani, ambayo kwa jumla sasa imeajiri watu zaidi ya 360,000, na kwa mujibu wa taarifa rasmi za mwaka jana alikuwa ni tajiri mwenye utajiri wa dola bilioni 42.5. Na historia yake ni kwamba akiwa na miaka 11 alianza kuwekeza kwenye kampuni za City Service Preferred, ambao akianza kwa kununua hisa tatu tu, ambapo hisa moja iliuzwa kwa dola 38. Akauza hizo hisa kwa faida kiduchu na kuuza hisa moja kwa dola 40, maana alikuwa anapata faida ya dola 2 baada ya thamani ya hisa za kampuni hiyo kushuka, ambazo zilishuka mpaka dola 27, na baadaye akajutia sana kufanya hivyo, na thamani ya hisa ilivyopanda ikapanda mpaka dola 200. Sasa hapo ndo alipoanza kutusua. Anasema majuto haya ndiyo yalimsukuma kufikiria zaidi uwekezaji na kuwa mmiliki wa kampuni kubwa usoni. Na kufika huko alipaswa awe na mtaji wa kuanzia, na kazi yake ya kusambaza magazeti ilikuwa moja ya njia ya kumfikisha alipofika. Huyo ni Warren Buffett, tajiri huyo. Na mwingine tumwangazie sasa Mtanzania Said Salim Bakhresa. Huyu ni mtajiri kutoka nchini Tanzania na ni bilionea kutoka nchini Tanzania. Ingawa kwa sasa hayupo katika orodha ya mabilionea katika orodha inayotolewa na gazeti ama mtandao wa Forbes, lakini historia yake imemleta kwenye kundi la watu matajiri walioanza kufanya kazi za kawaida kabisa mpaka kuwa matajiri wakubwa Afrika. Ni milionea tajika Afrika, akizaliwa katika visiwa vya Zanzibar huko nchini Tanzania. Kama ilivyo kwa watoto wengi wa Tanzania na vijana wengi wa nchi ya Tanzania hupitia kufanya kazi nyingi za kawaida kutokana na uchumi uliopo na mazingira ya nchi. Bakhresa yeye alianza kuuza mabaki ya mazao ya baharini na yanayopatikana kwa wingi hasa katika fukwe za bahari katika maeneo ya Zanzibar, Dar es Salaam na huko Mombasa. Bakhresa hakulala na kuamka tajiri tu, bali alianza kazi ya kusaka utajiri wake.
Alianza kihistoria kwa kushona viatu, akauza urojo na viazi kabla ya kufungua mgahawa mdogo, lakini leo makampuni yake kwenye sekta ya usafirishaji, vinywaji, vyombo vya habari, maji, vyakula, viwanda vya nguo, hoteli na vingine ambavyo anamiliki kwa sasa vimemfanya awe na utajiri mkubwa, lakini pia ameajiri watu zaidi ya 2,000 ambao wanaingiza kiasi kikubwa cha fedha katika mfuko wake. Lakini makampuni ya Said Salim Bakhresa yananufaisha zaidi ya watu 6,000 kwa ajira rasmi na zisizo rasmi katika nchi za Afrika Mashariki. Bidhaa za kampuni zake zinapatikana karibu katika nchi 6 za Afrika Mashariki, na mwaka 2008 alianzisha mpango wa kukabiliana na malaria baada ya utafiti kuonyesha kwamba mfanyakazi wake mmoja kati ya watano hukumbwa na malaria kila mwezi. Na hii ni orodha ya matajiri ambao wanatajwa kuwa ni matajiri wakubwa sasa duniani ya mabilionea, lakini walianza tu na kazi za kawaida tu kama unavyozifahamu mtazamaji wa Elikunda TV, lakini pia wakaweza kutusua zaidi na kufikia pale ambapo wamefikia. Hii ni kukupa wewe motisha kwamba una uwezo wa kufika pale unapotaka, imradi tu umeziweka ndoto zako vizuri na umeweka mkakati ambao utakufikisha pale unapotaka kufika kwa wakati wote. Na Elikunda TV itakuwepo kwa ajili yako wakati wote kukuletea matukio mbalimbali, lakini watu mbalimbali ambao waliweka rekodi kubwa katika dunia. Lengo tu ni kukuonyesha kwamba kuna mwanga sehemu unakujia, lakini ni kukupa motisha wewe kuendelea kusonga mbele zaidi. Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.